Wizara ya Afya imezindua tovuti ya kuwezesha kupatikana kwa jumbe kuhusu utumizi wa mipira ya kondomu. Hii ni katika hafla iliyoandaliwa katika Chuo Kikuu cha Rongo katika kaunti ya Migori kusherehekea siku ya kondomu ulimwenguni. Na baadhi ya vijana waliozungumza na mwanahabari wetu Bernardo Juang walirai serikali kuwezesha kupatikana kwa rahisi mipira hiyo ili kujikinga kiafya.
Naam, asante sana. Vile ulivyosema, tuko hapa katika chuo kikuu cha Rongo, kaunti ya Migori. Kumbuka kwamba miaka nenda miaka rudi, tumekuwa tukiona serikali kupitia Wizara ya Afya wakitumia mbinu tofauti tofauti kuhamasisha na vilevile kuelimisha Wakenya kuhusiana na virusi vya ukimwi. Na kulingana na ripoti ambayo iliweza kutolewa hivi majuzi, tuliweza kuona kwamba baadhi ya wale ambao waliweza kupatikana katika maambukizi mapya ni vijana. Hivyo basi hapo jana tuliweza kuona Wizara ya Afya iliweza kuzindua tovuti ambayo pia wataweza kutumia kusambaza ujumbe. Hii ni baada ya kugundua kwamba vijana wengi wamekuwa wakitumia simu zao za mkono na vilevile kuingia katika mitandao za kijamii. Hii huenda itaweza kuelimisha vijana mahali popote walipo. Na unavyotazama nyuma yangu ni sherehe ya kitaifa iliyoandaliwa kuungana dunia nzima kusherehekea siku ya kondomu, na tutaweza kuungana na baadhi ya wanafunzi na vilevile waandalizi ili watueleze lengo lao kuu ni nini.
There was a survey that was done in 2022, and we found out that very few, or around 54% of young people did not know how to prevent HIV. And we felt that we needed to provide information. We've come up with a website or a microsite, which is known as Jijali, where we've collected information on issues of HIV, on issues of sexual and reproductive health, on issues of mental health, gender-based violence, menstrual hygiene.
The digital way of passing in, of communicating and disseminating information now is the fastest way, and you achieve a much bigger audience than using the face-to-face way. The target of what was launched yesterday is actually on the teenagers, and we have them in their thousands in this university.
I've been able to get skills and knowledge of how I'll be able to abstain or rather use contraceptives when having sex. Because right now, most of the youths don't use condoms. They don't. They prefer to use it raw and then thereafter use PrEP, which is not even advisable.
Tumeona idadi kubwa ya watu wale wako na virusi saizi 73% ni vijana kati ya miaka 15 mpaka 35, na hatuwezi nyamaza, ni tuwakuje tuwapatie mafunzo, tuwapatie mipira za kujikinga na tuwaeleze katika bajeti yao ya Valentine vile wananunua maua, wananunua wine, wananunua, waweke condom kwa mpango kwa sababu ya kujizuia.
Tulikuwa tunazungumza na baadhi ya wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Rongo. Kumbuka kwamba ifikapo mwendo wa saa 1 na vilevile mwendo wa saa 3 utapata habari hizi kikamilifu. Jina langu ni Bernard Ojwang.